Basi kuingia katika stendi kuu ya Magufuli. Na nadhani tumsikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila, alafu tutakuja hapa kwa ajili ya kufafanua kidogo, alafu tuweze kuhitimisha.
Kufanya biashara magari, mimi sijafanya biashara magari. Wewe unajua yanalipa ama yalipi? Lakini mimi kazi yangu ni kuhakikisha kunakuwa kuna sera nzuri ili biashara yako isiweze kuyumba. Na ili biashara isiyumbe, leo nimemsikia mtu mmoja anasema tumewekeza karibu milioni 800. What's milioni 800? Hivi hizi ni shilingi ngapi? Hizi ni shilingi ngapi? Alafu mtu anakwenda mahali ka eneo kadogo namna hii. Hizi ni eka ngapi hizi? Hapa pana eka ngapi hapa? Nataka niwaambie, jambo la kwanza ni kukwepa kodi za serikali. Jambo la pili, wanashiriki kubeba watu haramu. Na sikilizeni. Jambo la tatu, tunawachunguza. Tunawachunguza katika skendo za kubeba madawa ya kulevya. Tunawachunguza kukwepa kodi, kubeba watu haramu, kubeba madawa ya kulevya, tunachunguza zote hizo. Kama kuna kesi zote, kuna shida nini kushusha watu? Leo hii Dr. Samia amefungua barabara inayokwenda Kinyerezi na LATRA pamoja na watu wa LATRA, watu wa LATRA si hapa. Tunataka mabasi yale ya LATRA, angalieni namna kuja kuingia kuchukua abiria hapa na kuondoka. Yale mabasi ya mwendokasi. Abiria akishuka hapa anaingia kwenye mwendokasi au kwenye daraja ya kawaida, huyo anaondoka zake. Anapigwa na kiyoyozi baada ya tabu na shida kutoka kwenye mikoa mingine. Na watu wengine wote, meya huko hapa, kama kuna eneo lolote lina kero, tuanze kurekebisha. Hiyo mwisho, manager wa stand pamoja na kwa meya pia.
Mambo.
Stendi hii tunaangalia uwezekano, na kwa kuwa mheshimiwa waziri yuko hapa na upande wa pili tuna waziri wa uwekezaji, tunaangalia uwezekano wa stendi hii kushirikiana na private sector ili ziweze kuwa na tija kubwa kuliko tija iliyopo sasa. Tufunge mashine, tufunge kila sehemu nzuri, mtu ingie kwa kubonyeza tu password yako, pesa imeingia, serikali imepata na wewe umepata.
Bana, umesikia kile ambacho kimezungumzwa.
Bwana, unajua stendi ya Magufuli iko Mbezi? Na stendi hii bwana, mabasi mengi yalikuwa yaingii kwa sababu mabasi hasa yanayokuja kanda ya kaskazini, ukiachilia yale ambayo yanaenda kanda ya kati, kule nyanda za juu kusini kule, kwa maana yanayoenda pia Mwanza kanda ya ziwa huwa yanapitia sana kwa sababu ndio barabara ya kutokea jijini Dar es Salaam. Lakini mabasi mengi yanayokuja ukanda wa mikoa ya kaskazini, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, mabasi mengi huwa yanatokea katika stendi hizi ndogo ambazo zinamilikiwa na wenye mabasi, wanakuja moja kwa moja. Lakini sasa inavyoonekana kwamba ni lazima upite kwa maana ya kuchukulia abiria na kushushia abiria. Inawezekana ikawa ni jambo ambalo lilikwisha wahi pia kukaziwa hapo mwanzo, lakini baadaye likaja likabadilika. Lakini tutazame hasa faida na hasara. Kwa ufupi tu kidogo, ukiangalia stendi ya Magufuli iko pembezoni. Inaonyesha kama labda kwa mtu ambaye iko nje kidogo.
Iko nje kidogo ya mji.
Unaona mfano ukitoka Shekilango labda uende mpaka stendi ya Magufuli, alafu je uanze safari ya kuitafuta barabara ya Bagamoyo, inakuwa ni ngumu. Labda kwa basi ambalo linapitia Chalinze huku ndio inakuwa rahisi. Lakini kama ambavyo unajua bana, ndugu yangu, ukienda pale stendi, mtu mmoja ukiingia pale stendi ya Magufuli unalipa shilingi 300. Yani si unaenda kusafiri, unalipa shilingi 300, ambapo inakadiriwa kwa siku ni zaidi ya watu 220,000 na sawa na shilingi milioni 65 plus ukipiga ile 300 300.
Na ukiwa unalipa.
Sababu kama stendi ina uwezo wa kuchukua watu 200,000 na kwa siku, na maana inakuwa ni makusanyo makubwa kwa siku. Lakini basi moja kuingia tu pale analipa shilingi 3,000. Sasa ukiangalia na inakadiriwa kwamba magari yanayoingia pale katika stendi ya Magufuli kwa siku ni mabasi 3,000. Sasa piga hapo ni karibia milioni 9 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna zile kodi ushuru za wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa ukiangalia hapa tunakuja kuona kwamba kuna makusanyo makubwa Ya fedha ama kodi kwa maana ya ushuru pamoja na zile tozo mbalimbali ambazo watu wanalipa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inakuwa na, kwa maana hasara inakuwa ni labda katika swala la upotevu wa muda, lakini faida inakuwepo katika swala la makusanyo zaidi.
Tuseme hapo ni kwamba mapato yaliweza kupungua kwa kiasi fulani.
Kwa kiasi kikubwa,
Kwa sababu mimi nakumbuka ukiingia na pikipiki pale ni 500 kuanzia 500. Sasa angalia wale wanaoendesha pikipiki pamoja na abiria wa kawaida, ukiwajumlishia pia na hao wenye mabasi, kila basi moja moja kuweza kulipa ushuru ni fedha ambayo inapatikana ambayo ni ya kujitosheleza.
Ni fedha nyingi. Na huu ni mradi ambao umejengwa kwa kodi za Watanzania. Nadhani lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba fedha zile ambazo zilitumika kutekeleza mradi huu basi zinaweza kurudi. Yeah, na kurudi kwake ni kwa njia hiyo ya ulipaji wa tozo mbalimbali kupitia magari yanayoingia pale.
Watu walikuwa wanasema kwamba stendi ndogo, stendi ndogo, lakini mpaka sasa hivi sijashuhudia clip yoyote katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba stendi imejaa. Ile stendi ni kubwa, ila ilikuwa labda pengine ni maneno.
Unajua, kwa sababu mabasi hayalali kwa wakati mmoja. Mabasi yataingia, mengine yanaondoka, mengine na sasa hivi kuna ruti za usiku.
Ndio,
Hiyo tu ndio inafanya magari yasiweze
Yasijaze pale.
Yasijae pale.
Kwa hiyo basi zile zilikuwa ni janja janja, tuseme hivi.
Inawezekana. Sawa, lakini taarifa nyingine ambayo tulikudokeza awali ni kwamba jeshi la polisi bwana, kanda maalum ya Dar es Salaam imewakamata na kuwashikilia watuhumiwa 18 pamoja na pikipiki 23, ikiwatuhumu kujihusisha na matukio ya kushambulia, kuchoma na kuharibu magari yanayopata ajali. Polisi pia limewaonya waendesha bodaboda wenye tabia ya kujichukulia sheria mkononi baada ya ajali, ikisema kwamba baadhi yao hujiona wamekosewa hata wanapokuwa wanahusika au chanzo cha ajali, kisha kuchoma au kuharibu magari yaliyohusika. Onyo hilo limetolewa siku ya jana na katika barabara ya Kilwa eneo la Vinjeni Temeke, iliyosababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi mmoja. Umeona eh? Kwa hiyo bwana, kuna ile kwamba gari ikigonga pikipiki,
Dereva bodaboda wale
hata kama ni dereva pikipiki ndio ana makosa,
anakosa, wote wanaenda wanafuata gari. Wengine tunashuhudiaga wanachoma
Wanachoma magari.